Kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha wapenzi wengi kutofautiana kwenye mahusiano yao au kwenye mapenzi yao au kwenye ndoa zao ni hii ishu nzima ya kujua unajua vipi mwenzako ana communicate vipi, anawasiliana vipi, lugha yake ya penzi ni ipi. Na bahati mbaya sana hizi lugha za kuonyesha penzi hazifundishwi, hatuambiwi, watu hawazijui, watu hawasomi vitabu. Kwa hiyo mpenzi wa kiume ana relate na mpenzi wa kike, lakini hajui vitu exactly ambavyo mpenzi huyu hu communicate love, analionyesha penzi. Na huyu mpenzi wa kike hamfahamu mpenzi wake wa kiume, hamfahamu mume wake namna ambavyo ana communicate love sasa, au anaonyesha penzi. Sasa natamani leo nikupe topic nzuri kabisa inaitwa Five Love Languages au lugha tano za mawasiliano kwenye mahusiano. Lugha tano za mawasiliano kwenye mahusiano, Five Love Languages. Mtafiti mmoja anaitwa Gary Chapman ambaye ameandika na kufanya tafiti sana kuhusu, akaja na lugha hizi. Baada ya hapo akaendelea na utafiti, akaja na Five Love Languages za watoto, Five Love Languages za wakina baba. Lakini napenda mara nyingi kutumia hizi Five Love Languages za jumla kwenye mapenzi au kwenye mahusiano, kwa sababu zinawahusu watu wote wawili, mtu wa kike na mtu wa kiume. Na mara ukiweza kuzifahamu itaboresha kwa kiasi kikubwa sana, itaboost kwa kiasi kikubwa sana mapenzi yako au mahusiano yako. Na ukiendelea mbele unaweza kujikuta ukaanza kuchunguza love languages za watoto wako. Ni kwa kiasi gani watoto wako wana express mapenzi, wana express love kwenu wazazi au kwa watu wengine. Wote tuna communicate kupitia hivi vitu hivi. Naomba nikupe facts tatu zitakazokusaidia kabla sijaanza kwenda kwenye hivi vitu vitano. Kwanza, kila mmoja ana lugha yake. Mimi na lugha yangu, Miriam mke wangu ana lugha yake, wewe una lugha yako, mume wako ana lugha yake na mke wako ana lugha yake. La pili, katika kila mwanadamu tuna lugha mbili. Kuna moja ambayo ndio msingi, inaitwa primary love language. Hii wewe huwasiliana nayo mara kwa mara, na usipofanyiwa hivi unaumia sana. Na ile ya pili inakuwa ya chini kidogo, haina uzito sana, lakini hizi mbili zote ni zako kwako. Unakuwa na primary na unakuwa na secondary. Na fact ya tatu na ya mwisho ni kwamba unajuaje love language ya mtu? Ni vile vitu ambavyo kwenye mahusiano hupenda kuvifanya, hupenda kuvifanya na hupenda kufanyiwa. Anapenda kufanya na yeye anapenda kufanyiwa. Haiwezekani akapenda kufanya A akapenda kufanyiwa B. Utakuta anapenda kufanya A na anapenda kufanyiwa vitu vinavyofanana na A. Ukiona hivyo ujue hiyo ndio love language ya mke wako au ya mume wako. Kwa itumie zaidi, hata kama sio ya kwako, itumie zaidi, kwa sababu hivyo ndivyo yeye anaona anapendwa. Ndio maana kwenye mahusiano mengi unakutana mtu ambaye anampenda mwenzake sana, lakini ukimuuliza huyu, unafikiri yeye anakupenda? Anasema sina uhakika au hanipendi. Kwa nini? Unaona yeye ana communicate love language fulani, lakini ile love language hairudi kwake. Kwa hiyo anashindwa kufahamu kwamba anapendwa au hapendwi. Love language ya kwanza itakayokusaidia, au love language ya kwanza au lugha ya kwanza ya mapenzi katika mahusiano au ya mawasiliano katika mahusiano inaitwa words of affirmation. Kwa lugha ya Kiswahili haya ni maneno yenye hamasa ya penzi. Maneno yenye hamasa ya penzi. Wako watu ambao mara nyingi akifanya kitu, usipoonyesha neno, kumbuka sio tendo, neno la kuhamasisha penzi, la kuonyesha kujali au kukubali, wanakataa kabisa kwamba unawapenda, wanaona unawachukia, hujawajali. Mfano, maneno haya ni kama amepika chakula kizuri, ukamwambia asante, chakula kilikuwa kizuri, the food was delicious. Amevaa, amependeza, ukamwambia umependeza. Ni mume wako amelipa ada ya watoto, akaja kukwambia bana, nimemaliza kulipia ada, namshukuru Mungu. Unavyo appreciate kwamba asante kwa sababu ya kujali watoto wako, asante kwa sababu ya kutuepushia na mama watoto kufukuzwa ada. Anapenda watu hupenda kusifiwa, lakini na mchango wao kutambulika, na neno lisemwe, neno lisemwe. So unashangaa baba wengine anamalizia, unakuta mke wake lugha yake ya love ni words of affirmation. Sasa amemaliza kupata chakula, Hawezi kusema asante, anaomba tu toothpick, anaomba maji ya kunawa, huyu anaenda kukurupuka kulala mpaka mke anamuuliza, vipi baba, nani kilikuwa kitamu, umekipenda? Ukiona anakuuliza mara kwa mara, ujue hiyo ni language yake, anataka useme neno. Na mara nyingi ukianza kusema baada ya kuulizwa, ndio maana wanawake wengi utasikia wanasema, baba nani niangalie, nimependeza. Unaonaje? Sasa mwingine anakwambia tu, umependeza. Hata ukibadili atakwambia, hata hiyo imependeza. Unashindwa kuelewa anamaanisha au vipi. Mara nyingi ukiona namna hiyo ujue huyu mtu lugha yake ni words of affirmation. Anataka neno, anataka useme kitu kinywani kwako, anataka uzungumze kitu kitakachosaidia. Lakini lugha ya pili inaitwa quality time. Quality time ni kuwa na muda wa faragha. Kuna watu ambao ili aone unampenda, toka naye, kaa naye sehemu, kunywa naye kinywaji somewhere, kula naye somewhere. Anapenda mitoko, mitoko ukiwa na wewe. Anapenda quality time. Mkikaa anataka mkae pamoja, anataka mzungumze naye, anataka mzunguke naye. Bwana una safari, hapana, njoo tukae pamoja. Mara nyingi kama mnakaa tofauti tofauti, atakwambia nitembelee, utakuja weekend, unitembelee. Kitendo cha wewe kuwa mbali anapata shida. Ukiona mtu wa hivi ujue lugha yake inaitwa quality time. Lugha ya tatu ni gifts au zawadi. Hawa pamoja na kwamba wanawake hupenda zawadi, lakini pia wako wanaume ambao lugha yao ni zawadi. Mtu anayependa zawadi utamuona katika mambo mawili. Moja, anapenda kutoa zawadi. Lakini mbili, ili akupende vizuri, aone umefanya vizuri, atafurahi sana wewe ukimpa zawadi. Kwa ukiona mtu ambaye lugha yake ni anatoa zawadi, usi wewe ukamwambia words of affirmation, umependeza, huyu hapendi hiyo, huyu anapenda umjibu kwa zawadi. Kwa hiyo gift au zawadi ni lugha mojawapo ya watu au wapenzi katika mahusiano. Na ya nne ni acts of service au matendo ya huduma. Wako watu ambao wanapenda kuzungumza mapenzi kupitia matendo ya huduma. Utawajuaje? Anapenda kusaidia. Utataka kubeba, atakwambia subiri nikusaidie. Utakwambia una kazi, atakwambia unahama, nitakuja kukusaidia. Akija anataka kusaidia hichi, akusaidie kile. Yawezekana kawa ni mtoto, utaona anapenda kukubebea begi, ukifika anataka kunyanyulia kompyuta yako. Ukiona mtu wa namna hii, ujue lugha yake ya kucommunicate penzi ni kupitia kusaidia. Na mtu wa hivi, ili umpende, aone unampenda, ni vizuri na wewe uonyeshe kumsaidia. Sasa mara nyingine kwenye mahusiano, mtu mwingine ukitaka kujua lugha yake ni hii, anaweza akachukua vitu mezani ambavyo ni vitatu vinne ambavyo anaweza kuweza kuviweka pamoja, akachukua vitatu akakwambia nisaidie kile. Wanamwambia, kwani huwezi kuvibeba vyote? Fahamu huyu mtu lugha yake ni act of service. Anatamani na wewe ushiriki. Mtaenda sehemu mnapika au mnafanya kama njoo nisaidie kufanya. Anataka ukae pale ushiriki na yeye, ujue lugha yake ni ya masaidiano. Lakini mwisho ni touch au mguso. Watu ambao wanapenda kuzungumza lugha hii wanapenda kugusana, wanapenda ngozi zigusane. Kwa hiyo utakuta anapenda mshikane mikono, anapenda umkumbatie, anapenda umpeti, anapenda umbusu, anapenda umpakate, anapenda ukae karibu yake. Mmekaa kwenye gari unaendesha, atakuwekea mkono, atashika mkono wako, atashika mapaja yako. Mkikaa kama mmelala, hawezi kukaa mbali na wewe, atakuwekea miguu, atakukumbatia. Ukiona watu ambao wanapenda miguso ya namna hii, ujue sio kwamba anasikia baridi. Huyu mtu lugha yake ni touch, anapenda kuguswa, anapenda kukumbatiwa. Kwa hiyo na utaona na yeye anapenda kugusa. Mkikaa kidogo amekugusa, mkikaa kidogo anataka umkumbatie, mkikaa kidogo kama niwekee mkono hivi, mkikaa kidogo amekushika mkono. Watu wasiopenda lugha hii huwa wanaona kama inawaboa. Wengine wanasema bana kuna joto bana, mkaa mbali. Hapana, issue si joto, issue huyu mtu ana communicate kuhusu touch. Lugha hizi tano ukiweza kuifahamu ya mwenzako anavyofanya na wewe ukampa vile vile anavyotamani, utaboresha mapenzi na mahusiano yako na yatakuwa mahusiano bora zaidi. Hutakaa ujute kuifahamu lugha ya mwenzako. Safari inaanzia wapi? Embu anza leo. Angalia nini anapenda kufanya mara kwa mara, nini anapenda kulalamika asipofanyiwa. Utafahamu hiyo ni lugha yake. Anza kuifanya leo, utaona mabadiliko. Kumbuka, happiness is a choice.